Yeah, so kikubwa mi nataka kwanza nataka niache pengo au nataka niache pengo. Pengo huwezi kuliacha kama ulikuwa ufanye kitu chochote.
Fact, bro.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa mimi najaribu kwanza kwenda sawa na utandawazi. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye familia ya wasomi. Nyumbani kwetu watu wengi wasomi na nilikuwa nafundishwa vitu vingi sana tangia nyumbani, umeona? Kwa hiyo mimi napenda sana utandawazi na yaani napenda kuwa exposed, umeona? Napenda sana exposure. Kwa hiyo na vitu vyote ambavyo natamani nakuwa na desire navyo kuvifanya, natakaga nihakikishe navifanya. Yaani ndio maana nasemaga kwamba mimi hata ningeamua kuwa mchezaji mpira, ningekuwa mchezaji mpira noma sana kuwahi kutokea, kwa sababu naamini kitu nachokifanya na nikiamua kufanya kitu nakifanya kweli kweli, umeona?
Fact. Yeah, for sure.
Kwa hiyo yeah, kikubwa mimi bwana niseme tu kwamba najitahidi sana kwenda sawa na utandawazi. Yaani napenda sana kwenda sawa na utandawazi kwamba sijui kuna kitu gani kimetokea nikijue, nafuatilia sana vitu na nini, hata kama sio vitu ambavyo vinahusu hip hop.
Wow.
Umeona? Na kwa kukuambia tu hapo, kwa kukusanua, mimi ndo naweza nikawa rapper wa kwanza East Africa nzima kufanya IRL live streaming. Yaani namaanisha in real life streaming ambazo nazifanya East Africa nzima, mimi ndo wa kwanza.
Oh, wow. For real. Sikupingi bro, kwa sababu ni kweli sijaona zaidi watu wameanza kuona kutokea kwako.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo watu wengine watakuja watafanya, lakini IRL ya kwanza na msanii wa East Africa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufanya.
Fact. Fact bro.
Yeah.
Yeah, ipingwe.